Shukuru Mungu kwa kunitetea uhai wangu kwa muda mrefu sana, miaka mingi. Ni tangu mwaka 2015 nimekuwa nikipata ajali nyingi sana za pikipiki, nikigongwa na magari barabarani. Juzi Ijumaa nilikuja ibada jioni hapa, nilikuwa siji ibada.
Ndiyo.
Baada ya kufutiwa viapo hapa Jumamosi jana asubuhi, nikatoka nyumbani na pikipiki yangu naelekea kwenye shughuli zangu. Nilipokuwa barabarani, tena sikuwa barabara kuu, nilikuwa huku Service Road, Mandela Road. Baada ya kufika hapa maeneo ya Mwananchi, niko naangalia mbele, mara ghafla lori likatoka barabara kubwa likaingia barabara hii Service Road. Na mimi kwa ile kuhamaki nikalikuta iko hapa. Nijaribu kukwepa hivi, nikaburuza shoo ya lori ile ya mbele kwa mguu wa pikipiki ule ukapinda mpaka ule ukanyagia breki ikapinda, mimi nikadondoka kule. Nilipodondoka lile lori likasimama pale pale. Baada ya kusimama nikainuka kuangalia, mimi nikajikuta nimechubuka kidogo tu mkono huu na mguu hapa,
Yaani umegongwa na lori ukaanguka chini ukawa mzima. Ehe, baada ya kuanguka chini ukajikuta umechubuka tu kwenye mkono
mkono na mguu kidogo.
na mguu kidogo. Jamani, hebu tumtukuze kwa makofi na vigelegele vyetu. Haleluya! Yaani sijajua kama umesikia ushuhuda vizuri. Anasema kwamba alikuwa anapata ajali mara kwa mara. Siku ya Jumamosi akajikuta anakutana uso kwa uso na lori, uso kwa uso, na bado yuko mzima, anaendelea kuongea. Mtukuze tena Yesu kwa makofi yako mengi na vigelegele, na kuhakikishia Mungu ataendelea kukulinda, utapata tena ajali.
Na ninatoa sadaka yangu ya shukrani kumshukuru Mungu kwa kutetea uhai wangu kwa miaka.